Alexander TV for professional update.
Hii ni Alexander TV, mimi naitwa MS. Na kwa siku ya leo tunakuja kupiga story na tate yetu hapa ili tuweze kufahamu mawili matatu. Bibi, kwa majina unaitwa nani?
Majina naitwa Ndibinge Fatuma.
Unaitwa Fatuma.
Fatuma Ndibinge.
Sasa bibi, tuna machache tunapenda tufahamu kwa ajili yako, kwa maana wewe ni mtu mzima na siku zote wanasemaga mkubwa ni jalala, na maana ya mkubwa ni jalala ni mtu ambaye anajua mambo mengi sana. Sasa tulipenda tufahamu bibi yetu, mavazi yetu ya sasa ukilinganisha na mavazi ya kizamani, unaweza kutuambia kitu gani bibi yangu?
Mavazi ya runo rusuku na mavazi ya zamani iko tofauti. Kusisi watoto wa siku hizi wanakuwa wanatembea buchi. Mwenda mtoto wa siku hizi unafikia hapa kumikuru, hivi vyose vinaenda buchi. Na banamume bana hizi suku wanatembea buchi.
Ndio bibi yangu.
Anavara pataro hiki kihono hiki kinabakia buchi. Hiyo kaleso inaenda inaonekana.
Ndio.
Lakini sisi wazee situvale hivi.
Ndio.
Mimi mzee nafaswa nivale mienda tatu yine lusuku. Kubera pyuko tunavala toka tuko misia tunaholewa tunavala hivyo hata hivi. Ninavala kanzu, ninavala patalo, ninavala kikwembe, ninavala kaleso, vyosi ninavala. Ndio mvazi wa watu bakubwa. Lakini mavazi yenu watoto, Mungu anavala kaleso, wewe unaenda unaiona. Anavala ino chipi, wewe unaenda unamona kila kitu cha mtoto mdogo. Na watoto wanaume ni hivyo hivyo. Nguo inatembelea hivi. Unasangara kumbe lusuku alitana mwe mama hapa yuko na mtoto mkongoni.
I see.
Hivi vyosi vilikuwa buchi. Nikamtizama mtu mama ni mpakani bila ni Mkristo. Akaenda watu wose wakamtizama hivi. Ule mama ila ni nguo bila si nguo. Hiyo ndiyo mavazi ya watoto wa jiji nusuku. Lakini mtoto ule mtu wa zamani mzee, mtu mzima saweze kuvala hivyo, ni habo ni haya ni habule.
Mtu mzima mwenga. Ndiyo bibi.
Tu sisi wakubwa tuko na mavalisi. Kwa siwezi kutoka hapa nifike hapa na kikwembe moja. Siwezi kutoka hapa nifike hapa na vikwembe viwili. Niwe na vikwembe vitatu viwili na kanzu na ingi miwili ndani. Ndio mavazi yetu ya watu wakubwa bali no janga. Toka tuliholewa tuko tunavala hivyo. Na hojo mvalisa taa hivyo tuko nao.
Sasa bibi, unaweza kuwashauria nini vijana ambao wanatembelea wanashusha masuruali na wasichana wanatembelea masketi chini ya nani, yani sketi fupi, unaweza kuwashauria kitu gani bibi yangu?
Batoto wa uno mwaka. Mimi sikuweza kusahau wesu kama tatembea busa tembei. Naweza kusahau mtoto wa mtoto wangu, naweza kusahau mchukuru wangu, kubera ni watoto wangu. Huyu aniko natembea hivi naenda kumsaka wale. Mwe mnavala vivo ni vyenu vya zamani, isi vya zino suku. Ubu nataka niroke. Hiyo ndiyo majibu baiko nayo. Na ituma tubasaule, nisaule batoto wangu, buchukuru wangu tu. Kubera hamwe umwe wakati alikuwa umwe mshabira konjwa hapa muhashi. Ni mtoto wa mwipa watu. Alikuwa na chipi yuko hapa. Anaholewa. Nikamwambia hivi, baba yake alikuwa pasiteri, alifariki. Nikamwambia mama, leo hii saa taki hiyo nguo tena ufike nayo hapa. Ilikuwa na pasura kutoka hapa mpaka huko. Wewe ni mtoto wa pasiteri.
Shida kweli, shida.
Wewe ni mtoto wa pasiteri. Urudie kunumba uende kutosa nguo. Alirudia kubera ni mchukuru wangu.
Ndiyo.
Alirudia hata hivi alienda Bulaya kuvala ingi nguo ile ya nguo. Hiyo ndiyo mashauri ya mtoto wa mtoto wako, lakini ujo mwingine unamshauri kwamba Sio mavazi ya mweye wazee wa zamani. Hii leo hii ndiyo mavazi ya sisi watoto wadogo. Sasa utamsahula. Simsahau hata kimoja. Unashangaa. Mangu anataka kuniroka. Kubera watoto baifi na bambaka na vijana na msia. Ni marozi tu yuko banatembea nayo mkino. Utamsaula nini? Siweze kumsaula kubera si mtoto wako. Unasaula mtoto wako kubera mtoto wako saweze kuya pembeni na vitu na wewe bibi yako yuko hapo. Ndio hivyo.
Asante sana mtazamaji wa Alexander. Tunazidi kupiga mastori na tate yetu anazidi kutushauri mengi zaidi. Sasa bibi, nafikiri nitanguliza mwanzo ya kuwa mkubwa ni jalala, na maana ya mkubwa ni jalala, yani unakubali takataka zote zile. Jalala inakuwa nakubali takataka zote zile. Kwa hiyo wewe ni mtu mzima. Mtu akikwambia wewe hauwezi kunishauri, hiyo ni mavazi ya kizamani, hauwezi kunishauri kufuatana 1 2 3. Wewe ni mkubwa, inabidi tu kuyameza yote. Shauria tu bibi yangu.
Sakubali. Sakubali, nakwambia wewe mbibi nataka kuniua. Ndiyo mtendezi bayiko nayo. Siona na hawa jirani hapa. Sibaseme kingine nyuma na kuua. Sasa tunamamona hoka. Shauri ya mtoto wako na ndugu zako tu. Wale wengine hata hivyo watamanyana na Mungu wake huko. Na mimi nitamanyana na familia yangu na watoto wangu na wajukuu wangu. Kama mjukuu wangu ninamsahula na ananisinda. Ninamwambia ale kala hivyo tu. Kubera ananisinda.
Sasa bibi, kuna kingine kitu tunapenda tufahamu. Kwa nini sana wanawake wana ile neno ya akigombana na mume wake anaingia kwenye ile neno mimi sikuacha na ua, sikuacha na ua. Kwa nini wanawake wengi wana maneno kama hayo bibi yangu? Na unaweza kuwashauria nini?
Abo siwezi kuwasaua sana, wala si nyumba yake. Mimi nilikaa muyango, nilisauliwa na nani? Nilisauliwa na mama na bibi yangu. Sasa niende kusaulia mtoto si wangu, na nitamsaulia nani? Nafasi nisaulia mtoto wangu, mjukuu wangu nimsaulia, lakini wengine siwezi.
Kwa nini bibi? Kwa nini?
Siwezi. Nitasaulia familia yangu na wajukuu wangu na wengine na wengine. Huyo naenda kumsaulia, ama anaanza kunitukana, ninafanya nini? Sasa naenda kunitukana tu. Dola hiyo kamjee kwa kanasema. Unajua watoto ba na wewe yuko hapo, unajua vitu waniko wanatenda watoto ba hii siku. Tata wewe siwezi. Ndio hivyo.
Sasa bibi, kwa nini zaidi sana wanawake wana hali za kutetana mpaka wanafikia kuharibia wengine wenzao unyumba kufuatana hali za kutetana? Sasa kwa nini wanawake wana hali kama hizo zaidi sana za kukuwa na mambo ya kutetana kutetana?
Hivyo ni vyapo vya kutetana. Kubera mimi nilikomelea mu bubala, nilikonzwa na mume wangu. Nilachana na watoto watatu.
Ndio.
Baba yako ya Regina mtoto wangu akafariki. Kufariki nikaholewa na babungu. Huku niko nimo, lakini mwanamume alifariki.
Ndio.
Sikukanga mizigo niende kwetu. Sasa ninaenda kumanya hicho cha kukanga mizigo, anaenda kwao, anaita tabijuaje. Na mimi sikukanga mizigo kwetu.
Hakuweza kufunga mizigo kurudi tena.
Sikufunga mizigo nipite kwetu. Sasa nitaenda kumsaulia kani? Nije bilia nilikala mu nyumba, nawe ikale hivyo hivyo. Kama naenda natoka mu nyumba sisindikana. Salisindikana na mama yako na baba yake. Wewe utaenda kumsaulia nini? Mwanamke anatoka mu nyumba. Mwanamke asatoka mu nyumba mpaka kifu tu. Ile kutuma mtu anatoka mu nyumba anaenda kule wajiki. Lakini kama mume wangu anafariki nani niko mtu mzima. Niko na watoto, nitikala na watoto wangu. Niko na basahulia. Baba yangu alifariki, tukale hivi. Kama naolewa kama ako bandugu zake wakaitiwa, mtoto wenu anakonzo. Naolewa. Sawa tu.
Asante sana mtazamaji wa Alexander TV. Mzee ameweza kusema kwamba yeye ni anawashauria kitu kimoja, yale mazoea wanawake zaidi sana ya kuwa kidogo mkibebana na mume wako tayari umeshaanza funga kwenda ya kupitiaga hayo. Kwa nini tusiige watu wazima jameni? Ha? Wanaume pia mnatembea viuno, yani Unashusha suruali mpaka nguo ya ndani inaonekana. Mzee amesema sio vizuri. Wanawake pia tena kuweza kuvaa sketi fupi sio vizuri. Na tunazidi kupiga mastori na mzee anatushauri kwa maana ndio watu wazima. Unasikia sikia wahenga wahenga, sio mpaka mwenga nani ndio wahenga hawa. Sasa bibi, wewe ni Mkristo?
Ni mko Mkristo. Nilibatizwa. Hata hivi niko Mkristo. Niko Mkristo kabisa.
Sasa kufuatana hayo machache uliyotushauria, neno gani ambalo unaweza kutupatia kama vile neno la Bwana wewe kama Mkristo bibi yangu?
Mkristo si wa kutilia maneno mahovyo hovyo mabule bule tu. Mkristo na mchura na maneno ma Ukristo tu. Hapana hivyo vyote vya kusema huyu enda kumsaulia anafanya hivi, anafanya hivi, hivyo sivisaulia Mkristo. Mtu wa Mungu sasa huyo hivyo. Mimi ninasaulia na watoto wangu huko kule ndani, ninaenda kusaulia uchukuru wangu. Sasa nitoke huko niende kusaulia huyu ni ndugu zangu. Si ndugu zangu, nitasaulia ndugu zangu. Niende kuharibu Ukristo wangu, niende na saula. Kila mtu fanya hivi, fanya hivi, anza na nitukana bure. Nakona liliko neno cha Mungu ninaliharibu.
So nasemaga nani rafiki ni ndugu, jirani ni ndugu, mambo kama hayo bibi yangu.
Rafiki ni ndugu na rafiki ni ndugu. Uli anakubali Anakusikiliza.
Anakusikiliza yani.
Lakini sakusikilize si ndugu zako.
Shukrani sana bibi. Asante sana mtazamaji wa Alexander TV. Mimi naitwa MS Mwaga Sombe. Na kama ni mara ya kwanza kuzungukia hapa, fanya kama na subscribe, ku like na ku comment. Nyuma kamera ni Picheni. Bye.
Alexander TV for professional update.